Ngapi?
Ehe.
Akaambiwa ni chini ya 30. Alilia sana zaidi ya Golola kabla ya kumpiga Mandonga.
Akasikitika sana. Ehe.
Namleta kwenu namba 20 mgongoni, attacking midfield hapa, Maruf Shakai.
Mlete, mlete, mlete namba 20 mgongoni. Makofi kwake tena, makofi kwake tena. Anaitwa Tchakei, namba 20 mgongoni bwana. Mbona watasema kuna Morris Chuku, kuna Tchakei huyo hapa, wakina Meddie Kagere, mbona watafurahi msimu huu, asisti za kutosha. Ehe.
Hatari inaendelea, tunasonga mbele.
Ndio. Ehe.
Ulimwengu unamjua kwa kucheza nje ya nchi kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Ulimwengu unamjua kama pacha wa Mbwana Samatta.
Ehe.
Ameomba bodi ya ligi ibadilishe nyavu ziwe za chuma, ikiwezekana makipa wavae helmet.
Ndio. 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 Ndio.
Namleta kwenu mshambuliaji miraba minne kutokea TP Mazembe.
Mlete. Mlete. Mlete.
Huyu hapa Thomas
Nani? Ulimwengu.
Thomas.
Jezi nambari 33 anatokea TP Mazembe pale DRC Congo. Striker hiyo anaweza kucheza pembeni, kushoto, kulia, namba 10, na ukimweka namba 9 ndo umeharibu kabisa. Thomas Ulimwengu, tuambie brother
Historia yake ni ndefu.
sana.
Alipita Azam FC akachafua mno, akaenda Ihefu FC akachafua sana.
Ndio, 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 ndio,
Ameachana na shida zote na ametua Singida.
za duniani.
Beki wa kupanda na kushuka, ugoko wake ni sawasawa na tuta la lami.
Ndio,
Mastraika mjipige, mjipange, kwa sababu mwamba ndio huyu hapa. Jezi yake ni namba 15.
ndio. Acha
Naomba aje mastraika mtoboi, namba 15 mgongoni, Nicholas Wadada wa Kiro.
maki yako kwanza licheki. Nicholas Wadada, jezi nambari 15 hii hapa. Nasemaje? Wasiwasi, asisti mwaka huu zitakuwa nyingi sana sana.
No.
Nicholas Wakilo Wadada huyu hapa, tumemtoa pale pale wanaposema wao matajiri, tukamwambia mbona sisi Singida pesa tunazo. Huyu hapa Nicholas Wakilo Wadada.
Mabidi tunao na attacking midi tunao, hasa upande wa kushoto. Alipita Azam FC, akaenda zake huko Horoya ya Guinea, akaona bado na deni Tanzania, lakini hakuweza kwenda kokote kwingine zaidi ya hapa hapa Singida.
Ndio, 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 ndio,
Kiungo wa kushoto anaonewa wivu na Neymar wa PSG.
ndio.
Huyu hapa jezi namba 3 mgongoni,
Nani? Nani?
Ato Agyei.
Ato Ajay huyu hapa. Jezi nambari 3. Ukiangalia tu na kautege kake kala unajua kazi wana. Ato Ajay, makofi kwake tafadhali wana Singida. Mwaka huu tukose magoli wenyewe tu.
Yes, ana uwezo wa kupanda na kushuka kama geji ya mafuta kwenye V8. Kama usingekuwa mpira basi angekuwa mkimbio mbio kama Usain Bolt.
Ndio.
Kutokea Geita Gold kachukua dhahabu yote kaileta Singida.
Nani aka kwenye alizeti?
Huyu hapa namba 25 mgongoni, piga kelele.
Nani huyo? Nani?
Sitaki. Amos Charles Kadikilo.
Amos Charles Kadikilo amekusanya dhahabu, anakuja kuichanganya na alizeti Singida.
Aje kuwapa wana Singida furaha ya kutosha kabisa. Anaitwa Amos Charles Kadikilo. Huyo hapa ni mwana Singida mpya tena. Wana Singida mmemuona. Tuendelee.
Haya, anayekuja ni mshauri wa Zidane Zizou kwenye mambo ya tekniko ya kiungo.
Na ndio.
Akili yake uwanjani zaidi ya kompyuta mpya ya AI au artificial intelligence. Kiungo asiyechoka, huwa anataka mpira uanzishwe tena baada ya dakika 90. Ronaldo alimwita Uarabuni akagoma, katua Singida kwa donge moja nono sana, akitokea Polisi Football Club.
Ndio.
Huyu hapa namba 30 mgongoni, Duke Abuya.
Anaitwa Makofi kwake tafadhali, na jezi yake nambari 30. Amekuja kuwapa furaha wana Singida. Wana Singida Jezi nambari 30. Kama mnavyomuona huyu anaitwa Duke. Asante. Wasiwasi.
Kama unavyojua wanapendaga kupita upande wa kulia. Tukasema tumchukue mtu atazuia upande huo wa kulia kwa sababu yeye ni left back. Huyu ni kutokea Simba, akapitia Azam, akaenda hadi Yanga kwa sababu tu ya historia. Lakini huyu bwana amewahi kuzuia treni na kisigino.
Wacha mlete.
Namleta kwenu Gadiel Michael.
Anaitwa Gadiel Michael Kamagi. Amepita kwa miamba yote ya Kariakoo, akapita na Chamazi kule, anapiga chenga, anamwaga maji, anapiga pasi za kutosha. Wana Singida tumpokee mtoto wetu mpya huyo, anaitwa Gadiel Michael Kamagi, ni mwana Singida na yeye amekuja kwa matajiri wa alizeti. Wasiwasi, hebu tuambie tena nini kinafuata?
Haya, namleta kwenu goalkeeper anayedaka mpaka upepo huu wa Singida akiwa na namba 16 mgongoni kutoka hapa hapa Tanzania.
Ndio. Nani?
Huyu hapa Ibrahim Rashid.
Nani huyo? Nani? Makofi kwake tafadhali, jezi nambari 16, golikipa wetu huyu wa Singida Fountain Gate, wenyewe wanapenda kumuita Parapanda. Wakimuona tujue Parapanda imelia, ujue kazi wanayo, ujue hakuna kinachopita hapo. Haya sasa tuambie wasiwasi.
Sio lazima uende Afrika wala duniani ukatafuta wachezaji. Wachezaji wako hapa hapa.
Ndio.
Hii ngoma imesajiliwa jana usiku kimya kimya.
Kimya kimya.
Singida mpo tayari? Mpo tayari?
Nani huyo?
Kutoka Zanzibar mtamwona wenyewe.
We Zanzibar.
Huyu hapa ni Rwanda.
Kutoka pale Zanzibar mpaka ziwa Singidani na ziwa Kindai. Huyo hapa mchezaji wetu mpya wa Singida Fountain Gate amesajiliwa jana tu na jana tu na leo tunamwangalia hapa kutoka pale marashi ya karafuu Chake Chake Pemba na Zanzibar.
Usiku.
Wasiwasi,
Hataki mengi, anasema naenda zake kutulia.
niambie
Singida mpo tayari kuona mechi ya leo?